Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunapeana taarifa lakini pia kutoa ushauri na hata kuulizana maswali kusudi kuongeza ujuzi wetu katika masuala haya. Kipindi cha leo tunajifunza masuala ya masoko ya fedha na bidhaa, masoko ya fedha na bidhaa. Sasa nitamtambulisha mgeni alafu tutatambulisha kipindi, tutaelewa kwa nini mgeni wetu ndiye hasa wa kuzungumza naye masuala haya. Arold, karibu sana.
Ndio. Asante sana Profesa.
Ujitambulishe watazamaji wa kufahamu, na hapo wameshaanza kujiuliza profesa leo anamleta mtoto mdogo hivi hapa kutufundisha mambo makubwa haya.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa majina naitwa Arold Rugambwa, ni mwelekezaji lakini pia ni mchambuzi wa masoko ya fedha na bidhaa kutoka BK Networks.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa.
Ndio.
Na wewe haya mambo huyafanyi kwa kusomea kwa nadharia, ila niliyosema ni hands on, ni vitu ambavyo unavifanya asubuhi hadi mchana, asubuhi hadi mchana, Jumatatu hadi Jumatatu, 24/7.
Ndio. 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 Kila siku. Ndio.
Lakini kusoma, wewe kusomea haya mambo kijana.
Ndio, mimi ni muhitimu Chuo Kikuu Ardhi katika fani ya uhandisi wa mazingira, Environmental Engineering mwaka jana.
Ndio. Aha. Sawa.
Lakini nimeanza kuwa involved kwenye masoko toka mwaka 2016.
Ndio.
Kitu kilichonisukuma sana kwenye masuala ya masoko ni Bitcoin na blockchain technology. Ndio.
Aha. Yeah, na tuzungumzia masoko ya fedha na bidhaa kama tunavyofahamu hapa. Kwa mfano tuzungumzia masoko ya fedha, kuuza na kununua fedha.
Ndio.
Tutazungumzia masoko ya bidhaa, bidhaa kama vile hizi kama vile mafuta kwa maana ya oil, tutazungumzia gold, yeah.
Mafuta, dhahabu, ndio.
Lakini hatuzungumzii kwenda Geita kununua dhahabu pale na kuja kuiuza Dar es Salaam, hapana. Ni biashara za kwenye kimtandao.
Sawa sawa.
Hebu tuweke wazi katika ile soko kusudi tuwe na pa kuanzia.
Ndio. Tunaposema masoko ya bidhaa na fedha ni term kubwa.
Ndio.
Sasa ndani yake kuna masoko ya aina nne.
Ndio.
Kuna masoko ya hizi digital currencies, cryptocurrencies,
Kwa maana sarafu kidijitali tuseme.
sarafu za kidijitali.
Wengine huziita sarafu mtandao lakini ni kidijitali.
Ndio sarafu za kidijitali kama Bitcoin, Ethereum na nyinginezo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna masoko ya bidhaa kwa maana masoko ya gold, dhahabu, kuna masoko ya silver, mafuta, ndio.
Ndio.
Lakini pia ndio
Na kwa wenzetu sio mbaya kuchanganya hapa na pale, tunasema commodities market.
commodities market, ndio.
Yeah, ndio.
Lakini pia kuna masoko ya fedha. Sasa hiyo tunaita ni forex market, foreign exchange markets.
Kwa sababu katika haya masoko ya fedha, Rugambwa, kinachofanyika kimsingi lazima watu waelewe.
Masoko ndio, ndio,
Fedha kama fedha, kwa maana nyingine, kama kwa kweli kama bidhaa yote ni kitu unachoweza kununua na kuuza. Na hapa tunazungumzia kama vile masoko ya fedha za kigeni zaidi, forex, foreign exchanges, ndio kununua katika sarafu moja na kuuza nyingine, kununua unayo katika dola unauza paundi, paundi yen na vitu kama vile.
ndio. Ndio. Masoko ya fedha ni tunasema ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa lugha nyingine.
Ndio. Sawa.
Sasa na haya masoko ya fedha yanakuwa in terms of pairs. Kwa mfano kama Euro USD, USD Swiss franc.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unanunua na kuuza, unanunua na kuuza, tunasema trading, una trade hizi currency.
Sawa.
Masoko mengine ni capital markets. Sasa masoko ya mitaji ambayo yanajumuisha bond markets, lakini pia na hizi stocks market.
Masoko ya mitaji haya. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hizo ni aina nne za masoko ambazo sasa zina characteristics zinazoendana kwa maana ya tabia.
Ya tabia zake za soko kwa kweli zinafanana kiasi kwamba kimsingi ukishafahamu moja, pengine tunasema formula ningeita logic nyuma yake inavyofanya kazi, inabidi kimsingi pia utakuwa umefahamu ile nyingine inafanyaje, japokuwa utafanya modification fulani kidogo tu.
Ndio. Ndio. Ndio, logic inaendana kwa sababu yote ni masoko na masoko yana tabia zile zile.
Ndio.
Ila sasa utofauti wake ni kwamba unavyo trade digital currency, labda kwa maana ya kudeposit pesa yako mpaka unaanza kutrade ni tofauti na utakavyokuwa una trade commodity au utakavyokuwa una trade stock.
Ndio.
Kwa hiyo yanatofautiana, ni vitu vidogo tu, lakini kama ni tabia za masoko, ukishajua tabia za masoko ya Bitcoin au masoko ya commodities, ni virahisi sana kuchambua masoko ya fedha.
Yeah. Vijana wengi sana wamemaliza vyuo wanahangaika, nasema wanatembea na zile bahasha za kaki, wanatafuta kazi, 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 kazi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wana fedha zao huko hawajui waziwekeze wapi. Kuna watu wamestaafu wanapata mafao yao hawajui wayawekeze wapi.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio ni kweli unaweza ukawekeza katika kilimo, katika nini, lakini hili ni eneo ambalo kiasi fulani bado ni changa, watu wengi bado hawajalifahamu, kwa hasa kwenye nchi zetu hizi.
Ndio. Ndio.
Lifungue kidogo Watu waelewe kwa undani.
Okay, watu wamezoea labda kama ni kutrade gold, unanunua, unaenda Geita unainunua, unakuja unaiuza kwa kiasi fulani.
Au Mererani pale unanunua pale unashika mkononi unakwenda kuuza.
Sasa au Mererani ndio unaishika mkononi ndio lakini
Sasa hapa tunazungumzia biashara ambazo kwa kweli ushiki bidhaa ile.
huku ushiki bidhaa, tunasema una trade CFD, contract for differences.
Ndio.
Unaweza kutrade CFD za gold, unaweza kutrade CFD za silver. CFD inakupa wewe uwezo wa kutrade bidhaa bila kuwepo nayo mkononi.
Na cha msingi hapo, kimsingi kabisa kwa maana ya nadharia ya soko, kwa kweli ni ile tofauti ya kati ya kununua na kuuza ndicho unachocheza nacho pale, si ndio?
Ndio. Ndio, that means wewe utanunua ikiwa chini na utauza ikiwa juu, lakini pia inaweza ikawa ipo juu ukauza ukaja kuchukua faida ikiwa imeshuka.
Aha. Aha. Hapo watu hawatakuelewa. Ufafanue kwa sababu hata mimi wanafunzi wangu wafundisha kimsingi sokoni, let's say soko la hisa, soko za kampuni X, sitahitaji yoyote ile, zikiwa chini zinunue, kwa sababu unajua zitapanda, zikipanda ziuze, ile margin ile tofauti pale ndio faida yako.
Ndio, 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 na unachukua kama faida.
Sasa wewe unakuja kinyume chake, unatuchanganya
Hiyo ni kweli, watu wamekuwa wakifikiria kununua ikiwa chini ukauza ikiwa inapanda juu, lakini ile tofauti yake sasa ikiwa juu kwenda chini, watu hawajui pia unaweza ukatengeneza faida, lakini unaweza ukatengeneza faida.
ikiwa juu. Aha. Ndio.
Nitaielezea kwa lugha rahisi tu. Tunatumia brokers katika
Ndio. Kwa maana kama wakala, kama madalali vile.
ni kama mawakala ambao unaweka pesa yako alafu sasa yeye anakupa access ya kwenye masoko.
Ndio.
Ndio sasa yule broker unayemtumia anaweza akakuazima stock, sawa, akakuborrow tunasema. Sasa ile stock aliyokuborrow wewe unaweza ukaiuza labda kwa dola 10, lakini unakuwa umeshafanya analysis, umechambua masoko, umeshajua kwamba ile stock itashuka thamani.
Ndio. Umechambua. Ndio.
Kwa hiyo ile stock aliyokuborrow, aliyokuazima, ukaiuza kwa dola 10, ikashuka thamani, let's say ikaenda mpaka dola 2, utainunua tena kwa dola 2, alafu utamrudishia stock yake.
Ndio. Mbili. Aha.
Kwa hiyo wewe utakuwa umebaki na dola 8. Sasa hiyo ndiyo namna ya kutrade masoko yakiwa yanashuka.
Nane pale.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza faida masoko yakiwa yanapanda, lakini pia yakiwa yanashuka.
Anashuka.
Sasa
Lakini ndio hapo sasa nyinyi mnakuwa muhimu sana kwa sababu hiyo analysis, huo uchambuzi huo.
ndio,
Sio kila mtu ana, nisemeje? Sio kila mtu anaweza akafanya hivyo kiurahisi, sio kiurahisi hivyo. Tunasema sio Sunday school, sio as easy as ABC.
ndio. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Sasa tunafanya analysis. Ninavyosema analysis zipo za aina mbili. Tunafanya fundamental analysis, lakini pia tunafanya technical analysis.
Sawa.
Katika upande wa fundamental analysis tunaangalia mambo uchumi wa kidunia, uchumi wa nchi unaathiri vipi masoko, lakini pia tunaangalia masuala ya kijamii, social yanaathiri vipi masoko, lakini pia tunaangalia mambo ya kisiasa.
Ndio. Ndio. Kwa mfano kwenye uchumi, kati ya mambo ambayo yanaweza kaathiri uchumi wa dunia na hata wa masoko kusema kweli, kwa mfano ukiangalia tunaita trade war, hivi vita vya kibiashara kati ya China na Urusi na Marekani, tumeona Marekani na Uturuki, vile vinafanya soko kwa kweli tunasema linasisimka fulani.
Ndio, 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 vya nchi na nchi, Marekani, ndio,
Ikitokea vita huko kwenye wauza mafuta, wazalishaji mafuta, inaathiri soko.
linasisimka, ndio, ndio,
Kwa hiyo lazima mtu ufahamu hasa dunia ilipo, eh?
inaathiri soko, ndio. Lazima uwe unajua, lazima uwe mfuatiliaji mzuri wa mambo ya kiuchumi.
Ndio.
Lazima uwe unajua leo hii labda kuna mkutano kati ya rais wa Marekani na rais wa China, na kati ya ajenda mwezi fulani, na kati ya ajenda watakazozungumza labda ni mambo ya biashara, labda biashara ya kitu fulani.
Na yatafanyika maamuzi fulani. Ndio. Ndio.
Lakini pia lazima uwe unafuatilia hizi interest rates za mambo ya riba, lakini pia lazima uwe unafuatilia gross domestic product, hela,
Riba. GDP. Ile tunasema ni pato ghafi la taifa.
ndio,
Kuelewa wakati gani limesinyaa, wakati gani limetanuka. Kwa mfano mwaka 2018, 2008 samani, uchumi wa dunia ulisinyaa sana, ulisinyaa.
sawa sawa,
Sasa ulivyosinyaa watu wakawa na fedha na kadhalika, wengi wakarash kwa kweli kuuza bidhaa nyingi sema zikashuka thamani.
ndio, ndio,
Kwa hiyo aliyekuwa na fedha wakati ule ulikuwa ni wakati wa kununua, kwa sababu watu hawakuwa liquid, tunasema watu walikuwa hamna cash.
sawa, ndio,
Lakini ujue tunajua siku moja, mimi nimeandikia sana hiyo eneo na nimefuatilia zaidi ya miaka 10 kwa kweli. Wale waliweza kununua wakati masoko yakiwa chini, baada ikaanza kitu tunaita recovery, bei zikaanza kupanda, kama ni za nyumba na nini, walikuja kutengeneza pesa nzuri sana.
sawa sawa, ndio, kaanza kurecover. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wamenunua wakauza, sasa hao walifanya fundamental analysis, kwa maana walifuatilia Hizo taarifa za uchumi wa nchi au wa kitaifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna hizi taarifa za kisiasa, kwa mfano kama mambo yanayoendelea Uingereza, haya mambo ya Brexit, ndio kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya yanaathiri sana ile pesa yao, pound na euro, yanaathiri sana, inakuwa na volatility kulingana na hizi taarifa.
Ndio. Ndio. Brexit, yeah. Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Ndio. Ndio. Na baadaye tutarudi tena kuzungumza volatility, neno pia nimeliandikia.
Ndio,
Sasa mimi nashukuru wewe unalitumia kiuhalisia.
sawa sawa,
Lakini hata kwa maana ya siasa, hata hii government shutdown ile kama serikali kujifunga hapa Marekani kiasi fulani, mambo ya kutoka Mexico na nini, kuna mambo yametokea ambapo mtu ambaye anafanya uchambuzi mzuri atakuwa ametengeneza pesa pale, unajua eh?
ndio, ndio, ndio. Atakuwa kwa sababu kuna watu, kuna ambao wamekuwa professional, wao ni kutrade fundamentals tu, yaani yeye ni kufuatilia hizi interest rates, kufuatilia news, yeye ndio anadili nayo, adili na upande wa pili utakaozungumzia wa technical analysis.
Ndio. Ndio. Sawa. Yeah. Kwa hiyo huyu kimsingi hapa ndio tunasema lazima kwa kweli uende shule sana, lazima usome sana. Tunasema lazima uwe current, usome. Mimi kwa mfano kila juma ninasoma ile The Economist, gazeti lile lina sehemu zake za markets.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Unaona sasa mafuta Norway base imeenda hivi, unaona hiki kitokea Mexico inaenda hivi, unaona Venezuela ikitokea inaenda hivi, unaona kwenye tunakuzalisha na kuuza mafuta ikitokea vita kidogo, unaona kama Putin anakutana sijui na rais wa Uturuki, masoko yana react tunasema.
ndio, sawa sawa, ndio, yana react na njia rahisi ya kufuatilia. Kwa mfano kuna Bloomberg, wanakuwa ni channel zinazoongelea masoko kila siku, CNBC.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taarifa zote utakuwepo nazo mkononi. Kama wewe una trade fundamentals, utakuwa unapata taarifa, yani utakuwa unajua ni nini kinaendelea duniani kuhusu uchumi, kuhusu habari.
Ndio. Ndio.
Upande wa pili wa analysis unaitwa technical analysis.
Sawa.
Sasa hapa ni kuangalia zile chati za bidhaa au chati za fedha, zina namna ya kuzisoma na kujua sasa huu ni wakati wa kununua au ni wakati wa kuuza.
Ndio. Aha.
Sasa hiyo inafanyikaje?
Unaangalia kupanda na kushuka, kupanda na kushuka.
Unaangalia ile trend kwa sababu hizi price over time zinakuwa represented kwenye chart.
Ndio.
Sasa zile chart zinawakilisha saikolojia ya watu ya bidhaa na fedha, kwa sababu saikolojia ya watu ni inajirudia miaka nenda miaka rudi.
Aha. Ndio. Ndio. Kwamba bidhaa itapanda, itafikia level fulani, watu wote kama vile tutaifuata, alafu itafikia mahali fulani itashuka.
Ndio, ndio,
Unaona, kwa maana ya saikolojia, kuna watu wengine tunasema wana drive, wanapelekesha soko.
soko,
Kuna mtu ukimuuliza, kwa mfano mzee Soros nimekutana naye Hungary kule, ukimuuliza mtu kama Warren Buffett, ni watu wanao move na soko.
sawa sawa, ndio,
Watu wanaangalia Buffett leo amenunua nini, kesho ameuza nini.
ndio,
Katika Ulaya wataangalia mzee Soros, nasema mzee kwa sababu mimi nimemuona akiwa na miaka pengine zaidi ya 85, nimefanya kidogo katika inaitwa East European shule university moja huko Hungary, na niliona naye yeah, ana affect saikolojia ya watu ya uza sasa, nunua sasa.
ndio, sawa sawa, ndio. Ndio, mtu anayeweza kuathiri saikolojia ya watu lazima awe na impact kubwa kwenye jamii. Kwa mfano kama rais wa Marekani au kama Warren Buffett, hivyo ni tajiri mkubwa sana duniani, ndiye anaweza akasema labda Bitcoin sasa hivi ina umuhimu.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akishasema ina umuhimu, watu wote wananunua kwa sababu, au akiiponda kipindi hicho inashuka.
Ndio. Yeah. Dunia yote inafuata. Yeah. Inashuka. Yeah.
Lakini naongelea saikolojia ya watu kwa maana ya tukiongelea katika hali ya kawaida, kwa mfano mchele umepanda umeenda mpaka Tanzania ni shilingi labda 3500.
Yeah. Ndio. Shilingi. Ndio.
Kama mtu alikuwa na stock ndani, anaenda kuitoa yote kuuza, akiba kuuza.
Akiba ile.
Na ukishuka let's say ukaenda mpaka kwenye Tanzania ni shilingi 800 let's say, kama wewe una mipesa mfukoni unaenda unanunua ule mchele, unajua huu mchele utakuja upande.
Ndio. Ndio. Iko siku utakuja kupanda.
Kwa hiyo hizo ni saikolojia za mwanadamu juu ya hizi bidhaa ambazo zinajirudia kila siku.
Ndio. Ndio. Mimi hufundisha wanafunzi wangu na kitu tunachofundisha ni kitu kinaitwa kimsingi consumer behavior.
Ndio,
Hapa tungeweza tukaita ni buyer behavior. Dr. Mbura rafiki yangu University of Dar es Salaam pale ni mtu wa masoko, na kina Professor Mbwambo University hapo Mzumbe na kadhalika, tunazungumzia vitu hivyo.
sawa sawa, ndio, ndio,
Sasa katika hizo human behavior kwamba tabia ya mwanadamu unaweza ukaisoma pia kwenye uchumi, ukaangalia tabia zake zikoje, ukazitumia tunasema kuinfluence maamuzi fulani ya kiuchumi, kwamba muda gani atanunua, muda gani atauza.
ndio, sawa sawa, ndio. Hiyo ni kweli,
Kwa hiyo ukishusha bei, psychologically mtu anaona sina haja ya kukaa na fedha, hasa tunasema kwenye inflationary ridden country, kwenye nchi ambazo sarafu inapoteza thamani yake, ataona bora ahifadhi fedha katika bidhaa, alafu atakuja kuuza huko mbele ya safari.
sawa sawa, ndio, ndio, sawa sawa. Sasa kwa hiyo hizo chati sasa zinakuonesha saikolojia ya watu sasa hivi inasemaje.
Ndio.
Kwa kusoma, maana zinakuwa tunasema hizi prices zinaonyeshwa na vitu vinavyoitwa candlestick.
Sasa kwa kusoma zile candlestick unajua sasa hivi watu wananunua euro USD au watu wananunua mafuta au wananunua gold.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wewe unanunua kwa kufanya hiyo technical analysis. Sio kitu kidogo kwamba kila mtu anaweza akafanya.
Ndio. Na ndio muhimu sasa kuwepo wachambuzi kwa sababu kuna mtu kama nilivyokuambia, na hata jana kabla tuja kwenye kipindi nilikwambia kuna watu wana fedha zao humo.
Ndio. Ndio.
Mungu anisamee, lakini hawana hiyo akili ya kufanya huo uchambuzi, au wanayo lakini hawana muda huo.
Hiyo ni kweli.
Watu wako bize, wana mapesa yao.
Ndio.
Kwa hiyo vijana kama nyie, naambiaga vijana sasa wajiajiri, waelewe haya mambo, wanaweza wakawa washauri tu wa hao wenye mafedha yao, wenyewe wakala commission pale, si ndio?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Hiyo ni kweli. Kuna mtu unamkuta ana kazi yake, hawezi kuacha kazi, lakini pia angependa kuwekeza kwenye stocks, angependa kutrade gold.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunafanya technical analysis na tunatoa ni signals au calls tunaita kwa maana nyingine. Tunasema sasa hivi ni muda mzuri wa kununua dhahabu au ni muda mzuri wa kununua mafuta. Na ukishafika sehemu fulani tunasema sasa hivi sasa unaweza kuuza na kuchukua faida yako.
Aha.
Ndio. Au kama tumefanya analysis tumeona mafuta yatashuka, tuna press call au signal, tunasema sasa hivi unaweza ukauza mafuta, uta close position yako sehemu bei ikifika sehemu fulani.
Sawa. Yeah, na zamani kusema kweli, siku hizi mambo yanaenda kimtandao, na kwa kweli na mimi nimefundisha sana hapa, tumezungumza mambo ya teknolojia, tumezungumza artificial intelligence, mambo ya mashine na nini, kiasi kwamba sio kila wakati utahitaji wewe kukaa pale useme sasa uza sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua inatokea kwa alama kama ukiona masoko ya fedha yanatokea, lakini ni vizuri watazamaji wetu wakaelewa tunazungumzia masuala ya masoko ya fedha na bidhaa, uelewa masoko ya fedha na bidhaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nitarudi tena kwenye hilo tulilozungumza, lakini mtu ambaye ameshatusikiza mpaka hapa atasema haya mambo bwana, sio utapeli fulani, sio hasara ziko wapi?
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kuna watu, sitaki kutaja hiyo kampuni, lakini kuna wakati watu walipanda mbegu hazikuota bwana.
Ndio. Ndio. Hiyo ni kweli.
Je, tunajuaje hii sio scam?
Lakini watu inabidi watofautishe kati ya kampuni na masoko ya fedha na bidhaa. Ni vitu viwili vinavyotofautiana.
Na hii ni muhimu sana kwa sababu tusije, yani mtu asije amekisikia kipindi hiki hapa kwa nusu saa akakimbia sasa wamesema nikaingia kwenye hili soko bila kuelewa mambo kama haya. Kwa hiyo kuna wa ukweli na wa uongo.
Ndio.
Msafara huu wa mamba kenge na wamo.
Ndio, watu watofautishe kampuni sawa unazowekeza Bitcoin au unazowekeza nini na masoko ya fedha na bidhaa.
Sawa.
Kwenye masoko ya fedha na bidhaa uwekezi pesa yako kwenye kampuni.
Ndio.
Wewe unaweka pesa kwa broker au mawakala, unaenda kutrade moja kwa moja masoko ya fedha na bidhaa.
Yeah. Kwa mfano soko letu la fedha la Dar es Salaam, yako Nairobi, yako London, yako Johannesburg, yako Oslo, yako I don't know, dunia nzima kusema kweli.
Ndio. Ehe, ndio, ndio. Ndio. Na actually kwa mfano kama hii forex, foreign exchange, mabadilishano ya fedha za kigeni ni jambo ambalo limekuwa likifanyika miaka ya zamani na sasa hivi linafanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni namna ya kujua kuelewa zile principles za masoko kwamba sasa hivi yatapanda au yatashuka, zile circles unaweza ukafanya.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwenye upande wa forex unaweza ukatengeneza pesa nyingi, lakini pia unaweza ukapoteza pesa nyingi.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndio, la muhimu ni lazima uwe unaelewa principles na unaelewa sheria za masoko.
Ndio.
Alafu sasa kuna kitu tunaita ni risk management.
Ndio.
Lazima pia uwe unaelewa risk management vyema.
Yeah, kwa sababu mimi hufundisha mambo na huambia watu yani nitachanganya lugha leo nitatafsiri, the higher the risk the higher the return.
Ndio. Sawa sawa.
Unapochukua riski kubwa pengine return zako zitakuwa kubwa, lakini mwisho wa siku naambia ufanye kitu kinaitwa calculated risk, upige mahesabu, usiingize miguu yote kwenye maji usiyojua kina chake.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ehe.
Nitatolea mfano mdogo wa risk management.
Ndio.
Kwa mfano, let's say wewe una dola 1,000 kwenye akaunti yako ya kutrade forex au forex.
Ndio.
Unaamua kwamba mimi risk to reward ratio itakuwa ni 1:3, kwamba nikiriski dola 10 nipate dola 30.
3, 30, sawa.
Dola 30.
Yeah.
Kwa maana ya ukifanya trades 10, let's say, ukapoteza trades 6 na ukapata trades 4, utakuwa kwenye faida.
4. Ndio.
Kwa sababu kila ukipata winner au trade itakayofanya vizuri itakuwa ni 4 mara 30 ambao ni dola 120.
Ndio. Ndio.
Na kila ukipoteza utapoteza dola 10 ambayo itakuwa ni dola 60 kati ya zile trade 6 ulizopoteza.
Ndio.
Kwa hiyo 120 kwa 60 una faida ya dola 60.
Bado una 60 yako pale.
Kwa hiyo risk management ni kitu unachotakiwa kuheshimu kila siku wewe kama independent trader. Sasa Mtu mwingine anaweza akariski dola 10 akatengeneza 30 leo, kesho akariski tena dola 10 akatengeneza 30, alafu siku inayofuata akariski dola 50 au dola 60 ili labda atengeneze dola 120. Hapo biashara ndiyo inabadilika sasa.
Yeah, ana generalize kwa maana ya kwamba unaona kwamba mchezo ni mzuri, kwa hiyo niongeze dau.
Ana generalize. Ndio.
Sasa kwenye hilo hilo tulikuwa tunauliza kwamba sio scams ni nini, mwingine atasema hii mbona ni kama kamari vile.
Niongeze dau, niongeze risk. Ndio. Ndio. Okay, hii sio kamari na sio betting kwa sababu huku una trade ukiwa na hedge fulani.
Ndio.
Tofauti na betting ambavyo unakuwa una hedge. Huku una hedge.
Sio kila mtu anaelewa hedge kijana.
Okay, hedge naweza nikasema ni faida fulani, ni uelewa fulani unaokuwepo nao, unaokusaidia wewe kupata faida.
Ndio. Yeah. Maana betting, yeah, betting ni ile tu naamka, sitaki kutaja hizo timu, ukasema huyu atafunga ni huyu atafunga tano. Kwa kweli huwezi kutabiri kihivyo yani.
Ndio.
Of course kama unafuatilia unaweza ukajua, lakini kama vile kurusha shilingi, mimi sijui kama umekuta hiyo ukasema itaanguka upande wa Mwenge au itaanguka upande wa Nyerere.
Ndio. Sasa hiyo ndio betting, hamna hedge.
Chochote kinaweza katokea pale. Ndio.
Tunasema tunaita ni hedge, hamna hedge. Lakini huku sasa una hedge.
Yeah. Yeah.
Hedge yenyewe ndio kama hivi kufanya analysis ya hizi fundamentals au kufanya technical analysis.
Ndio. Kiasi kwamba uamuzi unaofanya kwa kweli tunasema unakuwa informed, unakuwa kiasi fulani umehabarishwa, yani uamki tu unakufanya kwa kweli.
Ndio. Sawa sawa. Umehabarishwa, lakini pia hizi technical analysis unakuwa umezifanyia backtest, kwa maana ya zimejaribiwa miaka mingi iliyopita na zinafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo sasa ni wewe kuendelea kuziapply katika masoko ya real life ili kutengeneza faida.
Ndio. Na mara umezungumza hivyo Rugambwa.
Ndio.
Na unajua mi kimsingi niliona nikuitoe kwa sababu wewe ni kijana mdogo, umemaliza chuo juzi na umeanza kufanya tangu ukiwa chuoni.
Sawa sawa. Ndio.
Ninafahamu mimi vijana wengi wamemaliza chuo miaka miwili, mitatu, minne, mitano, pengine hata 10, bado wanatembea na zile bahasha za kaki. Ninafahamu watu wana fedha zao kwa namna moja nyingine wamezipata.
Sawa sawa. Ndio.
Ninafahamu wastaafu wana mafungu yao.
Ndio. Ni kweli.
Wananiuliza kila siku, Profesa, tuwekeze wapi, tuwekeze wapi, tuwekeze wapi? Akiweka katika kilimo, Mungu hajafungua mbingu havuni.
Sawa sawa.
Akiwekeza katika mifugo, kama ni kuku, kideri kikaja kikawa zote.
Ndio, ndio.
Sasa mtu atajiuliza, nimemsikia yule kijana Rugambwa Arold akizungumza na Profesa Ngowi, na mimi nataka niingie kwenye ile soko, nianzie wapi?
Sawa sawa. Ndio. Nataka ni trade masoko.
Ki practical kabisa, sitaki nadharia.
Ndio. Okay, hiyo ni rahisi sana, lakini kitu cha kwanza natakiwa ujifunze.
Ndio.
Hata kama utakuwa unapokea zile signal, wewe ni kupress order,
Signal ni hicho tunaita alama za nyakati, kwa sababu soko la hivi kwa kweli pia linaendeshwa na alama, na tunasema alama za nyakati.
ndio.
Kuna alama zitakwambia sasa nunua, sasa uza, sasa subiria.
Ndio. Sasa uza. Sasa subiri.
Sasa huyo mtu yuko amepata fedha zake kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Okay, labda sasa alikuwa na beti huko amepata, ikatokea labda baada ya kusasa akaacha kubeti, ameshapata mshiko wake pale, aanzie wapi?
Sasa akaamua afanye a trade financial markets. Sawa sawa. Mimi nashauri mtu ajifunze kwanza.
Aha.
Ajifunze masoko kiundani, ajue anafanyaje kazi.
Ndio.
Hata kama yeye atakuwa ana press hizo alama za nyakati tutakazokuwa tunazituma sisi, lakini inatakiwa aelewe yanafanyaje, kwa sababu pesa inaongozwa na vitu vitatu. Inaongozwa na hope, inaongozwa na matumaini, inaongozwa na woga, fear, lakini pia inaongozwa na greed ambayo ni tamaa.
Kwa maana ya matumaini. Aha, fear, greed. Greed, ile tamaa. Natamani ile unataka tumewahi kusema fedha haijawahi kutosha.
Ndio. Fedha haijawahi kutosha.
Ndio greed inakuja pale.
Sasa mimi naweza nikawa nafanya analysis na kutumia wewe hizo alama za nyakati, ila sasa una deviate labda risk management ambayo nimekuelekeza uitumie.
Unasema kijana hataki nipate huyu.
Hataki nipate. Sasa ikitokea losing trade, that means unapoteza na kile ulichokuwa umekitengeneza siku nyingi unakipoteza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vyema kwanza mtu akasoma risk management, akasoma ni masoko yanafanyaje kazi, lakini pia akasoma psychology ya trading. Kwa hiyo kwa mtu sasa ambaye ana pesa yake, tunashauri kwanza asome, kwa sababu sio tu kujua namna ya kutrade, lakini pia lazima uwe na saikolojia juu ya pesa, saikolojia ya kutrade, lakini pia ni lazima uwe unajua risk management.
Ndio. Na hapo sasa kijana Rugambwa ndio inanipeleka nione umuhimu wenyewe wataalamu.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Mtu mmoja kuwa na yote hayo sio rahisi hivyo. Kuna mtu yuko busy, mimi binafsi niko busy, wazee wengi wako busy.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi kwanza tena kwanza mimi naweza kiurahisi sababu mimi labda profesa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuna mtu mwingine ukimwambia sasa hivi naenda kaanza kusoma saikolojia ya fedha, mambo ya fear, mambo ya greed, mambo ya nini, kaangalie volatility, angalia huo mshale ulivyokuwa ukienda kwa miaka 10 trend ikoje.
Ndio. Afuatilie habari.
Tafuta average, tafuta sijui mean, tafuta hiyo range.
Ndio, ndio.
Sasa uza. Sasa hana muda huo.
Sawa sawa.
Mnakuja nyie umuhimu wenu hapo sasa, eh?
Ndio.
Aha.
Mtu kama huyo tutampa elimu kidogo, hatutompa elimu kama yule ambaye atakuwa independent trader.
Ndio. Maana independent trader anataka akafanye yeye mwenyewe, aka execute yeye mwenyewe, akafanye mwenyewe.
Anataka full time, yani yeye anataka igeuze sasa iwe ni biashara yake, imuingizie kipato cha kila siku, ndiye full time trader.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini sasa kwa traders ambao labda ni ana kazi maofisini, yeye ana muda mfinyu, yeye tutamuelekeza sana sana risk management ni lazima tu ujifunze, na saikolojia ya trading ni lazima tu ujifunze, kwa sababu itafikia wakati tunakutumia signals, hata kama itakuwa win signal sawa, ila bila risk management unaweza kukuta tunakutumia signal, unapandisha ile volume ya kuingia nayo sokoni, unapoteza na kile ambacho kwa sababu ya greed, tamaa.
Ndio. Ndio. Na unakuwa umepesha kwa sababu ya greed hapo.
Kwa sababu umeshaona trade nyingine zimefanya vizuri, sasa hivi kwa nini siongeze volume ili nitengeneze zaidi?
Sawa. Ndio. Inahisi ende vizuri. Na ni vizuri tuelewe mambo ya riski, watu tunafundisha vile vile kiasi fulani, na kuna wataalamu wengi wapo.
Ndio.
Maana katika riski unaangalia ni nini kinaweza kikaenda vibaya katika hili.
Kwamba mimi
Uwezekano wa kwenda vibaya ukoje? Kikienda vibaya nini kitatokea?
ndio.
Lakini mwisho wa siku ni ile tunasema mitigation.
Ndio.
Yaani nifanye nini kusudi hilo la kwenda vibaya likienda vibaya nisipoteze kila kitu, si ndio?
Sawa sawa. Kwamba mimi hii trade sasa ninayoingiza sokoni kama itafanya vibaya nipoteze kiasi fulani, na kama itafanya vizuri nipate kiasi fulani.
Yeah.
Sasa ndio hiyo tunasema labda una risk 1 to 3, ambao risk to reward ratio ni 1 to, kwamba mimi nikipoteza labda nipoteze dola 10, lakini nikipata nipate dola 30.
Ndio.
Sasa kama una trading system nzuri, trading system labda yenye win rate ya asilimia 80 au 75, ukifanya trades zako 10 ni lazima mwisho wa siku uwe kwenye faida, kwa sababu ya risk to reward ratio ambayo ipo chini ya risk management.
Sawa. Almost tunaelekea ukingoni.
Ndio.
Nahitaji milioni bilioni kwanza kuwekeza katika haya.
Ndio. Okay, kwanza hauhitaji pesa yoyote zaidi labda ya kupata mafunzo na nini, lakini kutrade kwanza uhitaji pesa yoyote na hutakiwi kuanza na pesa. Hutakiwi kuanza na pesa,
Biashara gani unaenda bila pesa kijana? Unaenda kuiba?
unatakiwa tunaita, kuna vitu tunaita demo account au demonstration account.
Sawa.
Ile ni pesa unaiweka, lakini inakuwa ni namba, labda ni dola 300 au dola 500 ni namba, lakini haijatoka mfukoni.
Lakini sio pesa kama pesa. Ndio.
Sasa ile ndio unafanyia mazoezi, unafanyia mazoezi mpaka labda uweze kufikisha mara tatu ya hiyo pesa.
Ndio. Kama computer game fulani hivi.
Ehe, unaifanyia mazoezi kumaster zile skills ulizofundishwa.
Ndio.
Ehe, sasa ukisha zimaster, that means kile kiwango unaweza ukakifanya kikawa mara tatu. Labda kama ulianza na dola 500 ikawa mpaka dola 1500. Sasa ukishafikisha dola 1000 ndio unaweza kutafuta capital ndogo, labda dola 50 au dola 100 ambayo ni sawa na 220,000. Ukaingiza, ukaanza kufata zile rules, sheria na trading system ulioelekezwa.
Ndio. Shida hasa kwenu nyie vijana ni hilo la greed.
Ndio.
Mnataka kesho mfanane na fulani. Unasema unatafuta pa kutafuta, ukipata 1000 unaziwekeza zote.
Sawa sawa.
Wakati mtaalamu alikuelekeza akasema anza na mia, anza labda na 50 uende step by step.
Ndio.
Sasa mwingine huo muda hana.
Ndio.
Vijana mna haraka.
Sasa kwenye masoko hamna utajiri wa haraka. Hicho kitu kwanza inabidi uwepo nacho kichwani.
Ndio.
Masoko siku zote yana attract wale wanaohitaji utajiri wa haraka na yana reward wale watu wenye uvumilivu, wenye patience.
Sawa.
Wewe ukiweza kuwa na uvumilivu kwenye masoko, upo likely kutengeneza pesa nyingi zaidi anayetaka utajiri wa haraka kwenye masoko.
Haraka. Ndio.
Anayehitaji utajiri wa haraka atapoteza hata pesa yake atakayokuwa ameingia nayo. So, kwa hiyo ni system ambayo inachukua muda, sawa, ili wewe kile kiwango utakachokuwa umeanza nacho kiwe kinaongezeka taratibu.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Itabidi siku nyingine kwa kweli tufanye kipindi kingine.
Ndio.
Tuje tuende kwa undani zaidi, na tuende kwa undani kwa maana ya, yani tuzungumze, tunasema practically. Tuzungumze huyo mtu anaitwa Juma James John Rosie Mary anataka haje a trade katika mazingira ya Kitanzania.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu tumezungumzia baadhi ya mengine haya, hatujazungumzia sana masoko ya dhahabu, ya mafuta, kwenye soko la London anafanyaje?
Ndio. Ya dhahabu, ya mafuta, au anafanyaje fanyaje mpaka a open trade, aingie na kiasi gani sokoni.
Kwa Aha, sawa. Sawa, sawa. Basi mimi nafikiri tukifanya kipindi kijacho.
Sawa sawa. Hamna shaka, hamna shaka Profesa.
Asante Rugambwa. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Ndugu watazamaji, mnaona kipindi cha leo kijana mdogo kabisa Arold Rugambwa, lakini anatekeleza haya ambayo tumeyazungumza.
Masuala ya masoko ya fedha na bidhaa ambayo kimsingi ni eneo jipya la uwekezaji kwa mjasiriamali, kwa mfanyabiashara, kwa mwekezaji, vyovyote vile ni eneo ambalo sisi tunaliona bado ni changa na wengi hatujalielewa. Lengo ni kueleweshana kusudi atakayeamua kuingia aingie akiwa analifahamu. Kwa hiyo kama kawaida, kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtaalamu wa uchumi na biashara katika Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni tena katika kipindi kijacho ambacho tutajaribu kuendeleza mada tuliyoianzisha leo. Asanteni sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.